Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Lifan Media, leo nimekuletea makala maalum ya mchezaji nguli mwenye nidhamu na upambanaji aliyetokea katika nchi ya Colombia, Andres Escobar. Katika historia ya soka duniani, wapo wachezaji wengi waliovuma, wapo wachezaji wengi waliosikika kwa vipaji vyao, lakini wachache wanaokumbukwa zaidi. Hii ni simulizi ya huzuni ya mchezaji aliyekuwa kielelezo cha nidhamu, ujasiri na uzalendo ndani yake, Andres Escobar. Andres Escobar alizaliwa tarehe 13 ya mwezi wa tatu mwaka 1967 katika jiji la Medellin nchini Colombia. Alikuwa kwenye familia ya heshima katika jamii yao, kwani baba yake na Andres Escobar alikuwa anamiliki shule inayojihusisha na soka. Ndiyo maana ikawa njia rahisi kwa Andres Escobar kuonyesha kipaji chake akiwa na umri mdogo. Andres Escobar alikuwa soka katika akademi ya kulelea vipaji vya soka iliyokuwa inamilikiwa na baba yake mzazi. Na ilipofika mwaka 1986, Andres Escobar alisajiliwa na klabu ya Atletico Nacional ya hapo hapo nchini Colombia na kuwa rasmi mchezaji wa kulipwa akiwa na miaka 19. Akiwa na klabu ya Atletico de Nacional, Andres Escobar alifanikiwa kushinda taji la Copa Libertadores mwaka 1989 ikiwa taji kubwa zaidi barani Afrika kwa upande wa vilabu. Andres Escobar alijulikana zaidi kwa utulivu wake na uwezo wa kusoma mchezo na nidhamu awapo uwanjani. Kutokana na uwezo wake mkubwa, Andres Escobar alisajiliwa kwa mkopo wa mwaka mmoja na klabu ya BSC Young Boys akitokea katika klabu ya Nacional kitoka huko Colombia katika bara la Amerika. Alipata uzoefu wa kucheza soka barani Ulaya akiwa klabuni Young Boys. Na mwaka 1994 Andres Escobar alirejea kwenye klabu yake ya Nacional ya nchini Colombia. Andres Escobar alianza kuchezea timu ya taifa ya Colombia mwaka 1988 ambapo alishiriki katika kombe la dunia na timu yake ya taifa ya Colombia mwaka 1990 na mwaka 1994 katika nchi ya Marekani. Mwaka 1994 Colombia ilikuwa miongoni mwa timu zilizotarajiwa kung'ara kwenye kombe la dunia huko nchini Marekani kwa sababu ilikuwa imesheheni nyota wengi wenye uwezo mkubwa akiwemo Andres Escobar, Carlos Valderrama na Faustino Asprilla. Mwaka huo 1994 kwenye kombe la dunia lililofanyika nchini Marekani, katika mechi ya Colombia dhidi ya Marekani, Andres Escobar alijikuta kwenye wakati mgumu baada ya kujifunga goli na kupelekea timu yake ya taifa ya Colombia kupoteza mchezo huo kwa mabao 2-1 na kutolewa kwenye mashindano ya kombe la dunia ya mwaka huo. Tukio hilo lilikuwa pigo kubwa kwa taifa na mashabiki wa Colombia waliokuwa na matumaini makubwa kulingana na kikosi chao kilivyokuwa kwa wakati huo. Tarehe 2 ya mwezi wa saba mwaka 1994, siku chache baada ya kurudi Colombia na timu yake ya taifa kwa kutolewa na Marekani, Andres Escobar aliuawa kwa kupigwa risasi sita huko jijini Medellin akiwa katika klabu usiku wa manane. Inasemekana muuaji wake alitamka maneno ya kejeli kuhusu goli alilojifunga kabla ya kummaliza. Andres Escobar, mauaji yake yalihusishwa na hasira kali za mashabiki na genge la kihalifu lililopoteza fedha nyingi kutokana na matokeo ya mchezo huo. Andres Escobar alifahamika kama El Caballero del Football kwa lugha ya Kihispaniola, yaani mwanaume wa soka wa heshima. Kifo chake kilishtua dunia na kuibua mjadala mkubwa kuhusu usalama wa wachezaji katika michezo. Leo hii kumbukumbu yake inaenziwa na watu wengi duniani, mfano wa mchezaji mwenye nidhamu, mnyenyekevu na aliyeathirika na mfumo usio na haki.
Maneno ya mwisho ya Andres Escobar kabla ya kifo chake alisikika akisema, "Life does not end here," akiwa na maana maisha hayaishii hapa. Dunia bado inamkumbuka Andres Escobar kwa nidhamu yake na uzalendo wake uliotukuka katika kupambania klabu yake pamoja na timu yake ya taifa. Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Nguvu alizotumia Escobar kulitumikia taifa lake la Colombia, jasho, nidhamu na uzalendo ndani yake, vyote vilionekana si chochote kwake. Dunia ikamgeuka na kupeleka simanzi kwa familia yake. Waswahili walisema tenda wema nenda zako, wengine wakasema shukrani ya punda ni mateke. Pumzika kwa amani, Andres Escobar. Na huu ndio mwisho wa makala ya kuhuzunisha ya mchezaji wa zamani wa klabu ya Atletico Nacional na timu ya taifa ya Colombia, Andres Escobar. Nikusihi tu mpenzi mtazamaji wa Lifan Media, ili uweze kutazama kwa urahisi kabisa habari zetu, bonyeza neno subscribe na hapo itakuja alama kengele, bonyeza pia. Kwa kufanya hivyo, utakapoweka taarifa mpya, basi utajulishwa na kutazama vyema. Kwa niaba ya Lifan Media, mimi ni Ntagala Junior, sina la ziada kwa sasa. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.